Yamekuwa, ilianza miezi, ikaja wiki, tukahesabu siku na sasa imebaki siku moja tu kwenda kushuhudia mchezo wa fainali kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utafanyika kwenye uwanja wa Mkwakwani. Tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote ambazo zitatokea hapa uwanja wa Mkwakwani, ambapo tutaenda kushuhudia fainali kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Timu ya GNT Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB. Tumesafiri umbali wa zaidi ya kilomita 230 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mkwakwani kuhakikisha tunakusogezea matukio yote ambayo yatatokea kuanzia sasa mpaka kesho, wakati ambao itafanyika fainali kati ya Young African dhidi ya Azam FC. Kwani ni nje ya uwanja, tunaenda kukuonyesha nini ambacho kinaendelea hapa wakati huu. Bwana, hapa ni kama unavyoona biashara zinaendelea hapa, biashara za jezi za Azam ni kama hivi ambavyo unaziona, lakini bado kidogo unaona kuna kurupishani za watu, lakini msuguano wa watu sio mkubwa kama hivi ambavyo unafikiria. Watu wanaendelea kuuza jezi hapa. Kuna jezi za Young Africans pia zinaonekana hapa, lakini pia kama unavyoona jezi za nyumbani, jezi za njano zipo, jezi za kijani zinaonekana hapa, lakini pia naye Simba anaonekana hapa, jezi zake ziko hapa na vifaa mbalimbali vya Simba viko hapa vinaonekana, lakini bado watu pia wanaendelea na mambo yao. Kuna biashara ambazo zinaendelea maeneo haya. Kwa hiyo hapa Mkwakwani ni tayari maandalizi zaidi ya asilimia 89 yameshakamilika kwa ajili ya kuhosti, kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho ambalo Azam FC atamkaribisha Young Africans, na uzi wa Azam ni kama hivi ambavyo unauona. Hapa ni watu ambao wanakuja wanajipatia jezi za Azam FC, lakini jezi za Simba pia kama unavyoona, lakini kwa mbali unasikia matarumbeta kama hivi ambavyo yanapulizwa, watu wameshaanza kurupishani, dire rapsha rapsha zimeshaanza anza, pepo fulani unapuliza kwa ajili ukiashiria kwamba ni amani na upendo. Hali ya hewa ni nzuri kabisa, inaakisi, inaruhusu mazingira ya fainali kesho, na kama nilivyokuambia hali halisi ya maandalizi, kila kitu kwa zaidi ya asilimia 89 kimeshakamilika. Watu kama hivi ambavyo unaona wanaendelea na biashara zao zinauzwa maeneo haya. Kurupishani zimekuwa nyingi kidogo, na sisi GNT tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea kila kitakachotokea hapa. Tuko tayari kukusogezea kila ambacho kitafanyika hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe ambacho unakipata kile ambacho ni bora. Bwana, tunazidi kukupitisha hali ya uwanja kwa nje, huu uwanja wa Mkwakwani ambao kesho tutashuhudia fainali ya Azam Sports Federation kati ya Yanga dhidi ya Azam. Hali ni kama hivi ambavyo unaona watu wanaendelea kufanya biashara zao hapa. Kuna vifaa mbalimbali vinaonekana hapa vya Simba, vya Yanga. Ni watu kama unavyoona kule ni jezi ambazo zinauzwa, jezi za timu hizo zote mbili. Jezi za Simba zinaonekana, jezi za Young Africans zinaonekana, lakini hapa tayari ushaanza kuona parking, magari yameshaanza kusogea hapa. Kiuhalisia mazingira haya tayari ukishaona tu unaona kabisa kuna kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika kesho. Ni mechi ambayo mwitikio wake umeshaanza kuonekana, wafanya biashara wameshaanza kuonekana mahali hapa muda mrefu kabisa. Watu wako bize, kila mmoja anafanya hiki na hiki, lakini nikwambie tu Azam walishafika hapa kuanzia jana. Walishafika, wako hapa Tanga wakiwa wanamsubiri Yanga ambaye yeye bado hajaingia hapa Tanga, lakini mashabiki wake wanaonekana, watu wamevaa jezi, wafanya biashara, lakini hata jezi zile za ubingwa Champions tayari zinaonekana huku zimefika, zinaonekana hapa jezi za kibingwa Champions 2022 2023, jezi ambazo Young Africans walizivaa jana siku wanasherehekea ubingwa wao wa 29 wa NBC Premier League. Tanga tayari zimeshafika. Naam, na sisi tunaendelea kukupitisha hapa kama unavyoona, mambo yameshaanza kuwa mengi hapa, kurubishani zimeanza kuwa nyingi kama unavyoona, biashara hapa zinaonekana, zinaonekana hivi maglass, lakini jezi pia zinaonekana hapa, jezi za msimu jana wa jezi za Young Africans, moja ya jezi bora sana kutokea Afrika Mashariki na Kati, zipo hapa zinaonekana na watu wako tayari kwa ajili ya kushuhudia fainali ya kesho, fainali ambayo watu wengi wanatamani kuona nani ambaye ataibuka mbabe. Je, ni Yanga au ni Azam FC? Watu wengi wanasubiri hapo. Young Africans ambaye ametoka kuidondosha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mbele ya kikosi cha USM Alger. Je, watu wanataka kuona kesho kitatokea nini? Bwana, endelea kubaki na GNT Online TV. Bwana, endelea kubaki na GNT Online TV. Sisi tutakuwa hapa tunakusogezea matukio yote ambayo yanajitokeza hapa uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga. Mimi ni Sostenes Ndunguru, kwenye akaunti yangu ya Instagram nifate kama Sostenes 55, lakini nyuma ya kamera Nyuma ya kamera yuko KB Pixel, kwenye mitandao ya kijamii anapatikana hivyo pia KB Pixel. E bwana, shukrani sana.